Leo tumekuwa na semina ya kamati yetu ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini juu ya kueleza mikakati utekelezaji wa miradi yetu kupitia shirika letu la madini la taifa STAMICO. Na kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kutupa kibali hiki cha kukutana na waheshimiwa wabunge, na tumekuwa na mjadala mrefu, mambo mengi sana waheshimiwa wabunge wameuliza kupata ufafanuzi, lakini muhimu zaidi na sisi tumepata nafasi ya kutoa ufafanuzi. Jambo kubwa ambalo shirika letu sasa tunalo ni kwamba ni shirika ambalo limekuwa kwa kiwango fulani. Mwaka 2018 shirika hili lilikuwa linakusanya fedha ambazo hazifiki bilioni 1 na milioni 500. Sasa hivi tunakusanya bilioni 38 na mwaka huu wa fedha tunakusudia kukusanya zaidi ya bilioni 70. Mwaka ujao Mungu akitujalia heri tunakusudia kukusanya zaidi ya bilioni 120. Na makusanyo haya yanatokana na shirika sasa kufunguka, kuwa na shughuli mbalimbali zinazolifanya liweze kupata fedha nyingi, mfano shughuli za uchorongaji, huduma mbalimbali za kiugani tunazozitoa kwa wachimbaji wetu, lakini na miradi ambayo kwa miaka mingi ilikuwa imesimama sasa imeanza kuzalisha, mfano mradi wa Buckreef na miradi mingine. Sasa ninaomba tu niseme kwamba moja ya mkakati mkubwa uliolianzisha shirika au lengo la kuanzisha kwa shirika hili ni kuwasaidia wachimbaji wadogo ili waweze kuwa wadau muhimu kwenye sekta ya madini. Tunashukuru kwamba msukumo huo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kuutoa kwamba tuwasaidie wachimbaji wetu wadogo waweze kukua. Na nia ni kuwatoa Watanzania walio wengi kwenye umaskini wawe na uchumi angalau uliochangamka. Imani yetu ni kwamba kwa mikakati tulionayo ambayo tayari shirika letu tumeanza kukutana na makundi mbalimbali, wale wanaozalisha madini ya viwanda na kuwakutanisha na wale wenye viwanda ili waweze kununua madini hayo katika bei nafuu, lakini mabenki kuwakopesha wachimbaji, lakini wale wanaouza mitambo ya uchimbaji madini nao tumeingia nao makubaliano ya kuweza kuwakodisha mitambo wachimbaji wetu wadogo ili mwisho wa siku wachimbaji hawa waweze kupata manufaa. Naomba nitoe wito kwa wachimbaji wetu wote kwamba shirika letu la madini la taifa liko tayari kuwahudumia, na sisi kwa maelekezo tuliyopewa na Mheshimiwa Rais tuko tayari kuwafikia mahali kokote waliko ili waweze kupata manufaa. Tunachotaka ni sekta ya madini kama ilivyopangwa na kama ambavyo Mheshimiwa Rais ametupa lengo, ikifika mwaka 2025 tuchangie 10% ya pato kubwa la taifa, ambapo kwa sasa tumeshafika 9.7%. Tunatamani Mheshimiwa Rais atakapokuwa anakwenda kwenye uchaguzi au amekamilisha kile ambacho ilani ya uchaguzi imeahidi, lakini mpango wa maendeleo mpaka mwaka